Disemba 6 mwaka 1992, Kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu lilitengwa rasmi kabisa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, na kwa kipindi chote hicho kanisa hili limekuwa na washiriki wengi wakiwa wanafunzi kutoka katika vyuo vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu Ardhi, Taasisi ya Takwimu, lakini pia Taasisi ya Maji, vyote vilivyopo hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Pamoja na washiriki wengine, kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kipindi chote hicho kimekuwa kikifanya ibada katika eneo ama chumba cha mihadhara ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo ambalo kiukweli limekuwa ni finyu sana kiasi kwamba wengine wanashiriki ibada wakiwa nje. Kanisa kwa uongozi wake mzima likaja na njozi ya kujenga kituo cha uinjilisti, kituo cha mvuto kilichopo Changanyikeni kwa ajili ya kuweza kusambaza ujumbe wa malaika watatu na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Ukitaka kufahamu undani wa kituo hiki cha uinjilisti ni nini hasa, kwa nini kanisa liliamua kuja na njozi hii kubwa, hakika kiu yako hiyo inakatwa muda huu huu.
Zaidi ya miaka 32 sasa tumeendelea kufanya ibada katika kanisa hili, lakini tukitumia madarasa na kumbi mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ukweli ni kwamba miaka hii ya karibuni kumekuwepo na ongezeko la washiriki wengi katika kanisa letu, hasa kwa sababu kumekuwepo na vyuo vingi sasa ambavyo viko chini ya huduma ya kanisa letu la Chuo Kikuu.
Baada ya kusikia ukubwa na uhitaji wa uwepo wa kituo cha mvuto Changanyikeni, Mzee Matenge anatuelezea kwa ufupi mradi huu ni nini hasa.
Nitaeleza kwa kifupi mradi wa Changanyikeni ambao ni mradi wa kujenga kituo cha mvuto, Center of Influence, ambao unajengwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu. Na hivi sasa tunafanya ujenzi ambao kimsingi ujenzi huo ulianza rasmi miaka ya 2012 ambako ndio mradi ulizinduliwa rasmi na mwenyekiti wetu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Pastor Mark Malekana.
Mradi wa kituo cha uinjilisti Changanyikeni umelenga vitu vikubwa viwili ama vitatu katika master plan yake, na ili kuifikia hiyo master plan tumeamua kuweka katika phases, yani katika hatua tofauti tofauti kutokana na upatikanaji wa fedha za ujenzi. Kwa hivyo kwa sasa tunafanya phase ya kwanza ambayo ni kujenga kanisa ambalo ndio sehemu ya ibada. Lakini phase itakayofuata itakuwa ni phase ya kujenga kituo sasa cha uinjilisti.
Je, pamoja na ibada, ni huduma gani zingine zitakuwa zikipatikana katika kituo hiki cha mvuto?
Na huduma zingine ambazo ni pamoja na majengo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanafunzi. Tutakuwa na jengo kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya elimu ya awali kwa watoto wadogo. Mradi wetu kwa ujumla unakisiwa kuwa utagharimu shilingi bilioni 2.5 mpaka pale utakapokamilika, lakini kwa vyovyote vile gharama hizo zitategemeana na muda ambao mradi utakamilika.
Kituo cha uinjilisti cha Changanyikeni kitatusaidia sisi wanafunzi kwa kiasi kikubwa, hasa katika swala la wanafunzi ambao wanaishi nje ya campus, yani off campus students. Tutakuwa tunapata muda wa kuweza kujisomea katika kituo hicho cha uinjilisti.
Je, wanafunzi wanaoishi karibu na eneo hili, bila kuisahau jamii nzima ambayo inazunguka kituo hiki cha mvuto, wananufaikaje?
Kituo hiki cha uinjilisti itawasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kuwasaidia wanafunzi wale kuweza kuendesha ibada zao katika hali ya ufanisi mzuri.
Jambo la pili ni shule ya chekechea ya watoto. Hii pia itakuwa ina manufaiko makubwa sana kwa sisi wakazi wa Changanyikeni, kwa maana watoto wetu wataweza kupata elimu iliyo bora, mafundisho yaliyo bora ya kimungu pia. Naamini Kutakuwa na nafasi nzuri kwa watoto wetu au vijana wetu wadogo ambao wataanza na elimu ya chekechea.
Lakini vile vile itakuwa ni kituo cha kuweza kusaidia kuwalea wanafunzi katika maadili, katika njia ya Bwana, ili wanapomaliza masomo yao waweze kwenda kuakisi nuru ya Kristo maeneo mbalimbali ambapo wanaenda kutumika. Ni kituo ambacho hatimaye kitaweza kugusa utume katika namna mbalimbali, kwa sababu watu wengi wanaolelewa katika kanisa hili wanatawanyika, si ndani ya nchi peke yake, lakini hata katika nje ya mipaka ya Tanzania.
Wito ninaopenda kutoa kwa wadau pamoja na washiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Chuo Kikuu ni kuweza kujitoa kwa ajili ya kuikamilisha kazi hii. Kanisa ni la kwetu na litatusaidia sisi na kuipeleka kazi ya Injili mbele.
Mungu akubariki sana, na ujumbe wetu mkuu, umebarikiwa ili uweze kubariki. Tumebarikiwa ili kubariki. Bwana akutie nguvu, Bwana akupatie ari, Bwana aamshe moyo wako, uandaliwe vyema katika jina la Yesu Kristo. Amen.